Nini kilikuwa kinafanyika usiku wa leo hapa?
Usiku wa leo ulikuwa ni usiku wa The Good Taste Series, usiku wa mashindano ya wapishi, ambapo tulikuwa Hyatt Regency Dar es Salaam the Kilimanjaro, tulikuwa kama host wa nchi sita in Africa. Ni shindano ambalo sio kwamba limefanyika Africa tu, na pia ni other regions pia walifanya kwa nyakati tofauti. Na usiku wa leo ulikuwa ni mzuri, ambapo au machef sita walikuwa wanawakilisha nchi sita tofauti kutoka Addis Ababa, Johannesburg, Zanzibar, tukiwemo sisi pia here in Dar es Salaam. Yeah.
Okay, sawa. Na mshindi amepatikana mmoja ni kutokea Addis Ababa. Yeye atafanya nini baada ya hapa?
Yeye baada ya hapo ataenda kwenye mashindano ya mwisho kabisa ambako yataenda kufanyika Abu Dhabi.
Okay.
Yeah.
Na huko kwa atakuwa anaiwakilisha Afrika.
Of course. Atakuwa anaenda na mshindi wa pili amepewa dola 500 na mshindi wa tatu amepewa dola 300.
Sawa.
Mashindano bado yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Ambapo itafanyika tena kwa awamu ipi na wapi?
Yataenda kufanyika Abu Dhabi na tutaenda kumalizia pia Hong Kong.
Okay.
About 15 minutes to go. 15 minutes to go. We already have lined up our competitors who have already presented their food. We are waiting for a few to finish up. And the moment the last one presents the food, the clock stops immediately and the judges will get up for the judgment. Ladies and gentlemen, tonight we would like to thank our sponsors who have made this event such a success. And we are honored and humbled to have them in most of our events, long-time business partners. And tonight we would like to thank MMI. And now, ladies and gentlemen, number one, the first winner for tonight's competition and the honors to present the prize, the acting ambassador, the U.S. Embassy in Tanzania. The first winner tonight, ladies and gentlemen, Mr. Robert from Addis Ababa. He's going to Abu Dhabi.
Thank you so much. Thank you so much for being here tonight.